Kitisho cha mataifa jirani ya Niger kwamba yatachukulia hatua yoyote ya kijeshi dhidi ya utawala mpya mjini Niamey kuwa ni uvamizi dhidi yao kinatuma salamu kwa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS kwamba huenda sasa mambo hayako tena kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Hali hiyo inasadifu vile vile utafiti wa hivi karibuni wa Umoja wa Mataifa unaoonyesha kuwa raia wa ukanda wa Sahel wanaelemea kuwaamini zaidi wanajeshi kuliko watawala wa kiraia kuwapatia suluhisho la hali ngumu ya maisha na mashambulizi ya kigaidi. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Inavyoonekana, si kila mtu anayechukia mapinduzi ya kijeshi nchini Niger na mataifa mengine ya Afrika ya miaka ya hivi karibuni, licha ya kuleta hofu kwenye mataifa ya magharibi na washirika wao. Katika picha ya pamoja kwenye mkutano wa kilele wa Afrika na Urusi wiki iliyopita, Rais Vladimir Putin wa Urusi anaonekana amesimama karibu na Ibrahim Traore, afisa wa kijeshi kijana aliyechukua madaraka nchini Burkina Faso mwezi wa Septemba. Alipoisambaza picha hiyo kwenye mtandao wa X, katibu mkuu wa wizara ya mambo ya kigeni wa Kenya aliambatanisha na ujumbe unaosomeka: kuyarasimisha na kuyatukuza mapinduzi ya kijeshi barani mwetu kunapaswa kuliudhi bara letu tukufu. Mwisho wa kumnukuu. Sasa serikali za kijeshi za Burkina Faso na Mali zimechukua hatua isiyo ya kawaida kwa kutangaza kwamba uingiliaji kati wowote wa nje dhidi ya serikali mpya ya kijeshi ya Niger utachukuliwa kuwa ni tangazo la vita dhidi yao pia. Kauli hiyo ilikuwa ni kuijibu Jumuiya ya Uchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS ambayo ilikuwa imetishia kutumia nguvu endapo viongozi wa kijeshi wa Niger hawatamrejesha madarakani rais aliyechaguliwa kidemokrasia Mohamed Bazoum ndani ya wiki moja. Guinea, ambayo pia inatawaliwa na wanajeshi, ilitoa tamko tofauti kuunga mkono utawala mpya wa kijeshi wa Niger na kuitaka ECOWAS kutumia akili. Utetezi wa tawala hizi za kijeshi wa kile kilichotokea Niger unakinzana na kauli ya mataifa mengine duniani na wakati huo huo kuutia majaribuni uwezo wa washirika wa ECOWAS. Vilevile unaakisi kile kilichogunduliwa na utafiti uliofanywa na Umoja wa Mataifa baada ya kuzungumza na maelfu ya raia wa nchi za Kiafrika zilizokumbwa aidha na mapinduzi ya kijeshi au mabadiliko ya serikali kupitia njia zisizo za kidemokrasia hivi karibuni. Ripoti ya utafiti huo ilisema kwamba kuna uwezekano wa tawala za kijeshi za Mali, Guinea na Burkina Faso kushirikiana dhidi ya hatua yoyote ya ECOWAS ambayo ina mazoea ya kuingilia kati pale mapinduzi ya kijeshi yanapotokea. Ripoti hiyo pia ilionya kwamba tawala hizo za kijeshi zinaweza kukiuka vikwazo na kusimama kwenye chaguzi kwa msaada wa washirika wapya wa kimataifa. Ulichogundua utafiti huo kwa kiwango cha raia ni kwamba mapinduzi ya kijeshi yanaungwa mkono na umma na hivyo kuyafanya kuwa mbadala bora zaidi kwa njia za kidemokrasia kuweka na kuondoa serikali ambazo baada ya miongo zaidi ya mitatu wananchi hawaziamini tena. Mataifa haya ya Afrika yana idadi kubwa zaidi ya vijana waliochanganyikiwa na hali ngumu ya maisha wanayoamini imechangiwa na mfumo wa kisiasa na kiuchumi. Vijana hawa wanashinikiza mageuzi makubwa na ya haraka ambayo hayawezi kuletwa na chaguzi za kila baada ya miaka 4 ama 5. Wengi wa vijana hawa wanataka wajisikie salama katika nchi zao, wakati huo makundi ya siasa kali yakijitanua kwenye ukanda wa Sahel. Kama anavyosema raia mmoja wa Mali anaishi sasa nchini Guinea, Habar Sise, utawala wa kijeshi wa Niger unaweza zaidi kuunganisha nguvu zao na wa Mali na Burkina Faso kupambana dhidi ya ugaidi. Kwa Sise, kama ilivyo kwa wananchi wengi wa ukanda wa Sahel, watawala kama Rais Mohamed Bazoum wamekuwa wakijitia upofu na kuyaacha makundi ya siasa kali kuingia, na wamekuwa pia sababu kubwa ya kuzorota kwa hali ya uchumi na kusambaa kwa ufisadi.